TWAHAKIDUKU aendelee mazoezi. Mpinzani alikuwa kamzidi uwezo, asipende tantalila nyingi, si unajua?
Maelezo mengi.
Ya, maelezo mengi. Inatakiwa maelezo na vitendo. Ushindi wangu ni TKO kama kawaida.
Nasikia hiyo. Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV, karibu ndani ya Kibampani. Nia TV imeitika. Na udhako hapa ni Mo Flavor mwanzo mpaka mwisho, au sio bwana? Kama una kumbukumbu nzuri, tulipiga story na Omary Samatta, au sio bwana, kuhusiana na game yake. Umeona bwana, ambao ilikuwa inaenda kupigwa bwana na mpinzani wake bwana Ismaili Ango. Na kwa taarifa nzuri nadhani kwa mashabiki ambao mlifuatilia mliona kwamba Mwamba alishinda, au sio bwana? Kwa hiyo nimekuja nimemfuata tuweze kuchukua maneno yake mawili matatu, kupata pointi tofauti, alafu aje na ushindi na je, alitegemeaje na game ilikuwaje, au vipi bwana? Karibu. Bwana, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Da, kwanza nikupe hongera ndugu yangu.
Ya, asante. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimecheza game salama, mpinzani wangu amefika kwa wakati na vile vile nimeweza kushinda kama nilivyotegemea.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Okay. Game ilikuwaje? Kwamba mpinzani alikuwa anakupa chachu nzuri au unaona kabisa yani kama una punching bag au ilikuwaje kwa upande wako?
Yaani kwa upande wangu
Kwa sababu sisi tunaweza tukawa tunaona lakini wewe ndio unauona mchezo zaidi pale.
ni kweli, ila siwezi nikasema kwamba mimi nauona mchezo vizuri.
Maumivu naona.
Siku zote
Ngumi zilikuwaje?
ngumi zilikuwa nzuri, mashabiki zangu walijipanga vizuri, walishangilia, lakini mpinzani tulikuwa tunampiga mwanzo, ila isipokuwa sikutaka kumpiga mpinzani mwanzo kuwawaisha wapinzani wangu nyumbani.
Yeah.
Nilitaka kumpiga mapema tu.
Hebu kwanza hebu kabla tujaendelea mbali.
Yeah.
Hebu watafsirie ushindi wako ulikuwa na aina gani? Kuna watu wameangalia, wameona tu umeshinda nini lakini inawezekana labda hawajajua vizuri. Sasa wewe mwenyewe ambaye ndio mchezaji na kila kitu uliperform pale.
Ushindi wangu ni TKO kama kawaida.
Nasikia hiyo? Aha.
Kama nilivyowaambia mwanzo, mimi si yani mimi nawapiga, siwagusi, nawapiga kweli kama nilivyowaambia mwanzo. Yeah. Oh, na yeye yule Ismaili nilisema pale mwanzo kama hajajipanga nampiga mapema tu, lazima alale.
Da.
Na ilikuwa hivyo, mapema tu alilala.
Mapema tu. Una ushauri gani sasa kwa ndugu yako bwana Ismail Ango? Vita unaambiwa inakuwa ni pale ulingoni. Mkishatoka sasa una ushauri gani kwamba aache ngumi au unamshauri nini jamaa na ushampiga ndugu yako?
Ismaili yangu siwezi nikamshauri kwamba aache ngumi. Ismaili yangu ni bondia mzuri.
Yeah.
Siku zote hakuna bondia mbaya. Yeah.
Ndio.
Ni bondia mzuri na ndo maana yupo kwenye box link na ndo maana nikacheza naye.
Ndio.
Kwa hiyo ni bondia mzuri, ninachotaka tu kumshauri ni kwamba aendelee mazoezi, afanye sana mazoezi ili kutimiza nini? Ndoto zake.
Okay. Bwana, hii game umetayari umeshaimaliza yani.
Yeah.
K.O mbaya au sio?
Yeah.
Niko na kaswali fulani hivi nataka nijue kwa sababu kama umeshalimaliza hili inabidi lije jingine. Sawa. Nataka nakupa top 3 sawa ya watu nakutajia hapa. Afu niambie ni mtu gani mmoja ambaye unawisha unatamani kufanya naye, yani unatamani yani kuingia naye ulingoni. Sawa eh? Kati ya Baina Mazola, sawa eh? Habibu Pengo na Beka Ustazi. Yupi ambaye sasa hivi hapa nakuangalia hapa? Unasema oya tuingie ulingoni.
Mimi siwezi nikamchagua bondia kati ya hao kusema kwamba nimchague sijui nani.
Okay, ndio umewekewa sasa hawa hapa. Bwana, kati ya hawa hapa yupi ambaye unataka kuingia naye unahisi mchuano utakuwa mkali zaidi?
Mi yoyote yule anayekuja ndo ninavyompokea hivyo hivyo.
Kwa hiyo unavyokuja na unavyo
Ninavyompokea.
kwa hiyo uchagui mtu ambaye wakuweza kutisha naye.
Sichagui mtu ambaye mnaniletea, mimi nipo tayari kucheza naye muda wowote wakati wowote.
Kwa hiyo hatuogopi mtu yani.
Hatuogopi mtu, hatuandafii mtu. Sisi tunafanya kazi.
Bwana Habibu Pengo Beka Ustazi anakuangalia mwanangu ujue.
Sisi tunafanya kazi. Yaani kama jimu yetu inavyosema, lete kazi tufanye kazi.
Fanye kazi.
Ndio.
Okay. Nahitaji bwana ushauri tu mdogo. Wewe ni bondia au sio bwana?
Yeah.
Na hawa ndio kutajia ni mabondia wenzio. Utofauti tu mnatofautiana labda kilo labda au viwango kidogo labda kwa sababu walikutangulia na vitu kama hivyo. Tumeona sawa pambano ambalo walipigana bwana Mandonga sawa kaanguka bwana. Wewe una ushauri gani kwako akiwa kama blaza?
Blaza ninachomshauri ni kwamba afanye sana mazoezi, asipende tantalila nyingi, si unajua?
Maelezo mengi.
Ya, maelezo mengi. Inatakiwa maelezo na vitendo. Kama sisi tunavyotoa maelezo tunafanya na vitendo. Ya.
Kwa hiyo unahisi kwamba labda mazoezi kwake yamekuwa si kwa wingi sana ndio maana katuangusha.
Ndivyo inavyokuwa siku zote. Usipofanya mazoezi pale juu penye pembe nne panaenda kuzungumza.
Okay.
Ya.
Okay. Kwa upande wa TWAHAKIDUKU naye katuangusha. Bwana, naye unampa ushauri gani?
TWAHAKIDUKU aendelee mazoezi.
Kwa hiyo unahisi kwamba mazoezi ndio amemwangusha.
Mazoezi yamemwangusha, yani kuna vitu vichache tu ambavyo vya kulikava, mpinzani alikuwa kamzidi uwezo, lakini ni bondia mzuri, kikubwa mazoezi.
Lakini unadhani kwa rekodi yake au sio bwana, au rekodi zao ambao jinsi ambavyo wanajitamba na vitu kama hivyo na ukubwa wao, unadhani kipi ambacho kimeanguka sana kwa upande wa masuala masumbwi kwa hapa Bongo, kwa yeye wao kuto kufanya vizuri?
Kwa yeye kuto kufanya vizuri, kwa upande wangu mimi sijaweza kujua, labda usimamizi wake, uongozi wake, ko sijaweza kujua bado kwamba imekuwaje kuwaje au ipoje.
Ndio.
Ko majibu anayo yeye.
Mwenyewe.
Yeah.
Okay. Bwana vipi father?
Swali.
Heshima yako.
Imefika ndugu yangu.
Uko poa kabisa.
Uko poa kabisa.
Bwana naona tumeshinda na kama ulivyosema kabisa maneno yako yamejenga nini taswira nzuri. Je, ingetokea kwamba jamaa kapigwa ingekuwaje kwa upande wako?
Kwa mimi nilikuwa na uhakika, ndio maana nikaahidi. Nilikuwa na uhakika na ndio kilichoenda kufanyika kwa sababu nina imani na bondia wangu na nina imani na mazoezi yake na nina imani na kocha wangu.
Okay, unawaambia nini sasa mabondia ambao wanawaangalia sasa hivi hapa? Mwamba ndio huyu hapa kashashinda alafu bado anahitaji game zingine zaidi.
Mimi nawaambia kabisa endapo kama wanamtaka bondia Samatta kwamba wao wenyewe wamejipanga, wawe na uhakika.
Ndio.
Sio mtu anapiga mismati yake huko amekaa, anapiga mismati yake bwana, oh, anakurupuka tu. Namtaka Samatta, watapata aibu.
Okay.
Ushaelewa? Sasa hivi anapotaka kupiga na Samatta, kwanza tunataka karatasi kutoka kituoni kwa sababu kuna mawili. Tunaweza tukapata kesi ya kuua. Hebu angalia game tatu. Tibu ya kwanza mtu sehemu ya tatu kaondoka. Ya pili, ya tatu kaondoka.
Ondoka.
Huyu wa tatu, ya tatu kaondoka. Sasa wanne sio kuondokea pale sasa.
Okay.
Hiyo moja kwa moja tunasafirisha Baba Jane. Kwa hiyo tunapotaka sasa hivi kibali.
Kibali.
Huyu kaja kuua, sio kaja, yani kaja kufundisha. Yaani sio unakuja tu unachunguza chunguza, sasa huyu achunguzwi. Pita unapopita, usipopita usipite.
Usije bwana kichwa kichwa ujamaa, muone hivi hivi. Mwili wake unaangalia bwana, ngumi umeme, pumzi ya kutosha. Kwa hiyo bwana inabidi mjipange ndugu zangu bwana, sio mnakuja tu mnapigwa afu KO uchawi nini? Hamna uchawi jamaa anapigana kweli. Hebu kwanza kocha sogea kwanza. Sogea kidogo ongea na kocha kwanza, kocha wangu hapa. Bwana vipi father?
Safi bwana, habari yako bwana?
Safi, heshima yako.
Mungu anasaidia, nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Yeah, naona uko happy kabisa, furaha nguvu.
I'm so happy today.
Kilichotokea ndio kile ambacho ulichokuwa unakitegemea.
Niliahidi kabla haijatokea, nilisema kitatokea na kimetokea, na wewe mwenyewe umehakikisha.
Nimehakikisha. Okay, kati ulivyokuwa unaangalia mchezo pale sana, najua kabisa ulikuwepo pale pale na wewe ndio ulikuwa kama kila kitu hivi kwa jamaa.
Ndio.
Kuna sehemu gani ulianza kupata off? Mbona kama sielewi hivi? Raundi ya ngapi ulipata kama off?
Kwa kusema ukweli ni mpenzi wa Mungu, Ismail Ango ni bondia mzuri.
Ndio.
Hakuna bondia mbaya mpaka katrainiwa akafika pale kwenye ringi ni bondia mzuri.
Nzuri ya.
Lakini bado naamini alimkuta mzuri zaidi yake.
Zaidi yake.
Sawa, lakini Ismail Ango ni bondia mzuri, hata boxing yake inasoma vizuri kwa sababu ana mechi tatu kashinda zote.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ukaweza ukasema yule ni bondia mbaya. Ina maana yule alikuwa na rekodi nzuri kumshinda huyu Samatta, ndio maana akatushawishi hata sisi tulifurahi kupata mechi naye yule.
Sawa sawa.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo mimi niko naomba kuambia tu ambaye watazamaji, mashabiki wa ngumi, masumbi ya ngumi, kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa wa Gym Kambi kwamba unapokuja kutaka kupigana na bondia kutoka kambi ngumu gym, basi mimi niko naomba usilete masiara.
Ndio.
Fanya mazoezi. Na kusisitizieni tena, fanyeni mazoezi. Hatutaki kuja kusema kwamba sisi tumeenda pale kutengenezewa rekodi, sisi tunataka tupigane kweli. Na viongozi wa ngumi wanaangalia na wanahakika nini kitu gani tunachokifanya sisi gym kambi.
Sawa sawa. Okay bwana, nadhani umesikia bwana neno mojawapo kabisa bwana kutoka kwa kocha kabisa bwana. Hii ndio kambi ngumu. Alafu wewe unakuja tu from nowhere ufanye mazoezi. Hebu ngoja, inawezekana hawa kwa sababu wana ndio kambi yangu. Ngoja kwanza niongee na mtu mmoja kwanza hapa nimpate. Na bwana vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Unyama? Bwana wewe unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Lucas.
Nani?
Lucas, kiongozi wa Gym Kambi.
Wewe ndio kiongozi wewe.
Yeah.
Bwana, wewe kweli kwa nadhani umeshuhudia mchezo au sio? Ngumu unaielewa. Kwa ulivyoona ni raundi ngapi jamaa uliona kama itaka kuleta sitofahamu hivi ulijua yani uliona kabisa hapa jamaa kweli anakutana na kitu.
Hapo yenyewe raundi ya tatu ilikuwa ni Mungu tu.
Ndio.
Yaani raundi ya kwanza ilikuwa takiwa dondoke, ya tatu ni Mungu, Mungu kamsaidia.
Ndio.
Yeah.
Ah, okay, kwa hiyo unaona kabisa game jamaa kwake ilikuwa nyepesi tu kwa jamaa.
Sana sana sana.
Kama ingetokea kapigwa wewe yani ungefanyeje? Ukisura lako ungekaa wapi ndugu yangu? Au ulikuwa tayari ushajiwekea imani kwamba anashinda anashinda?
Yaani hiyo ishaandikwa ya kwanza, ya pili na ya tatu pia imetokea kama kawaida, ni mwendelezo.
Okay.
Yeah.
Ah, bwana hii ndo kambi ngumu bwana, si unajua. Kwa hiyo nadhani mmeona wenyewe, sio maneno bali vithibitisho vimeonekana, jamaa ameshinda. Ismail Ango kala chuma. Nataka nisikie neno la mwisho kwanza hapa kwa kocha. Ehe, kocha, neno lako la mwisho.
Samahani mtangazaji, nitakuwa nimekosea, naomba niseme.
Yeah.
Kuna swali moja ulimuuliza huyu bondia wangu kuhusu Beka Ustazi.
Okay.
Huyu Bakari Ustazi huyu anaitwa Bakari Magona huyu kwenye box rank.
Yeah.
Alafu kuna Habibu Pengo, alafu kuna Baina Mazola. Unajua ni mabondia wakubwa sana hapa Tanzania.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Ukimzungumzia Habibu Pengo anajulikana kazi zake, ukimzungumzia Baina Mazola anajulikana kazi zake, yule anaitwa Simba.
Ndio. Ndio.
Yaani unapomzungumzia Simba nadhani unajua ni mnyama mmoja mkali sana anang'ata yani.
Yeah.
Nikopo naomba mapromota. Simtaji promota gani?
Ndio.
Mimi sina promota mdogo wala promota mkubwa. Promota yoyote anakuja kuniletea mechi mimi kwangu ni promota mkubwa.
Yoyote. Ndio.
Kwa hiyo katika mabondia watatu ambayo uliouliza pa mtangazaji, yoyote tuwekeni hapo, kawa Habibu Pengo, kawa Baina Mazola, kawa Beka Ustazi, sisi yoyote tuwekeni, kwa sababu bondia unapotaka kufika mbali ili ufike pale walipofika wale wakubwa, lazima uwapige wale wakubwa ili na wewe ndio ufike pale.
Ndio, yeah. Na wewe link yako zidi kupanda.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kama bondia utawaogopa wale mabondia wakubwa, ufike popote, utaishia tu huko mchangani.
Ah, bwana, hebu tuwaleteni bwana, tuwavute hao. Hebu mapromota mnaona bwana, dogo anafanya vizuri Dogo anafanya vizuri wenyewe mnaona kabisa, yani kiwango chake cha juu kabisa.
Tuleteni muda wote, anytime tuleteni hao watu.
Bwana Bibu Pengo, wewe na Mazola, Beka Stars nini? Game bwana hili watu wanakuja jamani. Kwa mfanye mazoezi ya kutosha. Kijana anahitaji mtu yoyote. Bwana, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Na uzako hapa ilikuwa ni Mo Flavor, nilikuwa Jim Kambi hapa. Si ndio hivyo inavyoitwa?
Kambi ngumu gym.
Kambi ngumu gym. Kambi ngumu.
Lete kazi tufanye kazi.
Yani lete kazi tufanye kazi ni kama kauli mbiu zetu.
Zenu.
Lete kazi tufanye kazi, hizi ni kauli mbiu zetu kama Mama Samia alivyosema kazi iendelee.
Kazi endelee.
Tunasema lete kazi tufanye kazi. Gym yetu inaitwa Kambi Ngumu Gym.
Ndio. Bwana
Mapromota wote leteni kazi hapa, msiogope.
Bwana teni kazi jamani. Kibampani Nia TV imeitika. Usisahau kulike, kushare, kucomment au sio bwana, kusubscribe Nia TV, unyama mwingi. Nia TV imeitika Kibampani, Mo Flavor hapa. Ah yeah.